Okay, tumerudi hapa. Tulieni kidogo. Tunaonja msisimko jamani. Tupo kwenye msimu wa sikukuu, kwa hiyo msishangae sana jamani, huku pembeni ninang'aa, huku mbele ninang'aa. Ni leo I love this table. Tuwe tunaendelea jamani. Coca-Cola ndo wanatupa nguvu, hatari sana.
Tutoe zawadi.
Yani kiukweli asubuhi sijala. Kwa hiyo hapa nimefika nashangaa Coca-Cola hizo, nikasema oh, glory to God.
Mhm.
Jamani, we are enjoying our Christmas moments. We hope hata wewe pia una enjoy na Boxing Day, hata kama hujapewa zawadi, hata kama ulinyimwa pilau kama Boke, usiogope. Wewe kanunua Coca-Cola, gonga Coca-Cola yako ya baridi. Leo ni Thursday, leo ni Relationship Thursday hapa kwenye DADAZ, na tumefurahi kuona jinsi gani tuna mashabiki ndakindaki. Mimi binafsi nimefurahi sana kuona kwamba watu wamekuja wanasema, wanaeleza kuhusu DADAZ nini. Ile segment ya zawadi mimi imenipendezesha, na ninajua kwamba sasa mmeona we are serious. Next year Mike akasema tunatoa simu, tutatoa hadi gari.
Smartphone, tunatoa
Kabisa.
Tunashindwa nini sisi?
smartphone next year.
Smartphone tunashindwa nini sisi?
Mungu wangu wetu tauliwa.
Everything ni wiki ijayo jamani. Acheni
Next year ndio kijima sana.
Oh yeah, lakini sawa basi tumerudi hapa kwenye mtukati, naona hatari ushajiuliza yule kaka pale nani tena katokea wapi? Humu ndani bwana tupo na Simco Ice Cream. Huyu ni mwanamuziki. Unajua ni nani?
Simco ukimwangalia tu wanamuelewa, ametrendi sana.
Hebu labda director amzoom na ili tuweze kujua ni nani.
Hizi siku mbili tatu ka trend kweli hizi.
Kama kuna wengine anajiuliza Nigeria wa
Mbona jinsi ilivyo?
Leo wamevaa hivyo
wapi huyo?
Amevaa hivi, hatumuoni nywele
Watu wanajiuliza Nigeria wa
hawajamjua.
zake.
wapi?
Hatumuoni nywele zake.
Tuko na shemeji lao humu ndani, tuko na shemeji lao humu, tuko na shemeji lao, tuko na baba Ebitoke.
Ah!
Karibu sana kwenye DADAZ.
Alafu
Asanteni sana.
okay, mimi ni no, no, no,
Mbona
Ngoja Boke
no.
kigugumizi?
kakake umbea leo.
Sikiliza, sikiliza, sio. No, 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 no. Wait, wait, let me say. Leo Simco nimemuona na mimi ni kijana na mimi najua mambo ya ujana na nini na mimi nayafanya sana, lakini leo yani nimemuona ni kama yule mtu ambaye unaweza ukampeleka nyumbani kwa wazazi.
Umeona eh?
Unajua eh? Yani leo ni yule I say I can take you home.
Mm. Mtu mwenye heshima zake.
Alafu yani sio tu mwenye heshima, but and then leo mi kwangu ni handsome zaidi.
Yeah.
Sijui ni kwamba kaficha zile nywele.
Wow. Ebitoke jamani, atakukata nywele hizo.
Mm? No, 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 kaficha zile nywele.
Boke.
Ndio maana muona
Boke amesuka utavutwa.
Boke, punguza sifa. Boke, usije ukasifia sana ukafatwa.
no. I swear, yani leo yuko way more handsome ni kwa sababu ameficha zile nywele nadhani. Leo ni unampeleka nyumbani kwamba mama, baba,
Mm.
Huyu hapa mume.
huyu hapa ndo mtu wangu.
Umependeza sana Simco, kwa kweli umependeza sana.
Ah, asanteni sana.
Yaani mwanamuziki akivaa hivi unajua Nigerian fulani.
Na mimi napenda mwanaume anayevaa miwani ya
Boke, mimi
Eh,
macho kwa sababu mimi mwenyewe na macho mabovu.
simo. Mimi simo. Najma, mimi simo. Atakuja akatwe nywele hizi.
Mimi jamani simo, naomba tu niseme kwamba mimi sina ushirika na Boke.
Mimi simo kabisa.
Sina. Simco, maana ya jina lako ni nini?
yeah.
Simco Ice Cream, why?
Ah,
Kwanza ndo jina lako la ukweli ama kuna jina la taifa?
Simco. Jina la taifa lipo.
Okay.
Hii ni AKA tu kama identity fulani kwa sababu ya masuala ya mziki na nini. Lakini Simco imetokea kwenye jina langu kabisa ambalo jina langu ni Simon Constantine. Kwa hiyo tuliliunga pale tukaipata Simco. Yeah.
Why ice cream? Do you love, unapenda kula ice cream?
Hapana, ni kwa sababu mi nafanya mziki tofauti tofauti na flavor nyingi mziki wangu. Kwa hiyo watu ndo wakaiwekaga ile ice cream.
Oh.
Ya leo nashukuru kwamba umekuja peke yako kwa sababu tutapata kujua mengi kuhusiana na wewe.
Yeah. Yeah.
Mara nyingi no, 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 no.
Boke, kwa nini umesema peke yako?
Yeah.
Msinikoti vibaya jamani. Mimi ninachosema
Jamani, unajua Boke atafuta vita.
Mimi nimeshasema
Boke
no, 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 no,
simo.
huu mwaka utaisha vibaya.
no, guys. Mara nyingi akiwa kwenye interviews yuko na Ebitoke.
Yeah.
Kwa hiyo Ebitoke yani anakuwa yani kama ana mauchaini fulani, watu wanakuwa hawamjui Simco vizuri zaidi.
Yeah, sure.
Leo Simco yuko peke yake na of course platform hii ni platform tulikuwa tunaongea kuhusu Chidi Benz kwamba alivyokuja jana alipata muda wa kuongea vitu vingi ambavyo amekosa kuongea kwenye interviews nyingine, alitulia. So now tunaweza kujua vingi zaidi kuhusu Simco. Simco, mziki, safari yako ya mziki kwanza imeanza mwaka gani?
Yeah.
Umeanza mwaka huu, miaka miwili iliyopita, ni mwaka gani ya safari ya mziki imeanza?
Ilianza mwaka 2011.
Na zamani.
Ndo kitambo kidogo. Yeah, kwa niko home. So kuna dadangu ambaye alikuwa anafanya kazi kama Car Records kipindi cha nyuma. Lakini pia kuna brother wangu anaitwa Deo Mwanambilimbi ana bendi yake inaitwa Kalunde.
Deo Mwanambilimbi ni
Ni watu yeah, ni
Deo.
kakaako.
kakaangu kabisa, mtoto wa baba mkubwa.
Deo Mwanambilimbi alitoaga nyimbo zile.
Yeah, Uchona.
Yes.
Yeah, sasa.
Kumbe yule ni kakaako.
Enzi hizo.
Yeah, enzi hizo. Kwa hiyo kipindi kile watu wale kama wale unajua walikuwa wanakuzunguka kwenye family kidogo wanakuwa wanakushawishi kwa vitu ambavyo wanafanya.
True.
Yeah, so nikaanza taratibu na Kuna msanii mmoja ambaye yuko lebo tofauti nilikuwa naye, tukarekodi nyimbo yetu ya kwanza ilikuwa inaitwa Every Time, na mimi naitwa Lava Lava. Kwa hiyo baada ya kuitoa ile nyimbo, so mimi nikabidi ni base kwenye masomo kidogo. Kwa hiyo nikaingia kwenye masomo CBE, nikasoma na nini na nini. Baada ya kumaliza sasa masomo ndo nikaja kuingia rasmi kwenye mziki, na mwaka huu mwezi wa 11 ilikuwa tarehe 9 nilitambulishwa Hayat pale na Clemo Designer kama msanii wake wa kwanza kwenye lebo yake inaitwa Clemo Designer Music. Yeah.
Mpaka sasa hivi una ngoma ngapi? Una kazi ngapi umefanya?
Rasmi kabisa kama kwenye lebo na nyimbo mbili kutokea Clemo Designer Music,
Oh.
Okay.
lakini na nyimbo nyingine nyuma.
Kuanzia mwaka 2011 umetoa nyimbo mbili tu au hizo ni za kwenye label, zingine zipo?
Hizo ni za kwenye lebo, zingine zipo. Nilifanya na B9, nyimbo inaitwa Tamu, nilifanya na Mr. Kesho, kuna nyimbo ya inaitwa Mjini na nyimbo nyingine kama tano hivi nyuma.
Okay.
Yeah.
Sasa obvious question, kwa sababu hii inaweza kawa umeulizwa sehemu mbalimbali, but mimi nataka kujua, yani kwa sababu mimi bado siamini kama kweli wewe ni mpenzi wake Ebitoke. Hiyo huyo ni mimi.
Yeah.
Nahisi kwamba yani kama kuna game au kiki
Game kick is
Kakiki hivi
inachezwa
coming.
kanachezeka.
hapa, kwa sababu yani Ebitoke tu kaachana fumanizi la Mlela leo, kesho kutwa tunaonyeshwa kwanza, kesho tunaonyeshwa analia kwanza kwenye social media, maana kesho yake, kesho kutwa yake tunaonyeshwa kuna bebi mpya tayari.
Siku tatu tu zimepita. Ana Mara siku ya 4 mimba. Na mimba kubwa imekuwa.
Yani Simco
Yeah.
Ah, we ile mimba kwanza inakuwaga inakuja afu inapotea.
mnatuchezea au ni nini?
Inapotea.
Kama inakuja afu inakata ile mimba.
Ni nini Simco mnatuchezea?
Au ndo hii inataka iboost nini hizo ngoma ambazo zinakuja.
Sanaa yako na ngoma zinazokuja.
Hapana. Mimi na Ebitoke before tulikuwaga marafiki. Nilikuwa na rafiki na kakake anaitwa Kitenge. Yeah.
Kaka, Kitenge si ndio alikuja hapa?
Kitenge.
Kitenge ndio, Kitenge
Kaka kwa makini
Yeah.
alikuwa hapa,
atakuvamia yule.
Yeah, kabisa alikuwa rafiki yangu wa karibu, kwa hiyo yeye akanitambulishaga kwa Ana. So Ana, yeah,
Ana Ebitoke jamani.
Ebitoke jamani, hilo ni jina.
okay, yeah, sure.
Jina la
Yeah.
Unajua mkiwa wapenzi mnaitana majina yale yenyewe
Ebitoke. Jamani.
Yenyewe yenyewe yani.
yani.
Simon.
Yeah, Simon.
Simon.
Mnaitana majina yenyewe. Nakwambia, mai unafikiri?
Nani mambe?
Awe, my mimba.
Unafikiri wewe kwa ukiwa na nani? Kwa mfano let's say mpenzi wako Chidi Benz alikuwa
Ah, wewe
Kwa nini?
na nimesema kwa mfano.
Mwita Rashidi, eh?
Utakuwa unamuita Rashidi wewe.
Kabisa. Tena unalilimba Rashid.
Rashidi. Rashidi. Una ehe. Simco.
Yeah, kwa hiyo urafiki wetu ulikuwa mzuri tu. Yeah, tulikuwa tunashare vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo kipindi kilivyokuja kutokea matatizo ambayo yalimkuta kwenye mahusiano yake, alivyokuja kunishirikisha nikaona sasa kwa saizi kwa sababu yuko na stress na nini, ngoja na mimi nionyeshe kwa nini Mungu alinileta kwake, kwa nini nimekuwa rafiki yake na jinsi gani namjali. So nikamchukua tukatoka kidogo, akachagua twende Zanzibar kwa ajili ya kupumzika. Kwa hiyo kwenye kumfariji fariji, unajua si binadamu na nini, na hisia nyingine zikaingia
Vikatokea.
So wewe mwanzo ulikuwa
hapo.
Simco, subiri kwanza.
unafanya kishikaji.
Subiri kwanza Najma. Simco aseme ukweli hapa. Wewe wakati Ebitoke yuko na mahusiano mengine ulikuwa unampenda penda.
Na ndo unamsikia.
Kabisa.
Nahisi tulikuwa tunapendana wote kwa sababu hata yeye pia alikuwa
Ulikuwa unampenda penda.
Msemeaje moyo wake hayupo hapa.
Kipindi mpo marafiki, ulishawahi kuweka wazo kwamba huyu Ana mimi nampenda, siku moja nitakuja?
yeah.
Ndio, ndio kasema walikuwa wanapendana, wanasema.
Ulishawahi kuweka eh?
Nilikuwa namwambia.
Sababu inawezekana eti leo kaachana ukamfuata. Hata siku moja hujawahi kuwa na wazo na mtu kwamba atakuja kuwa
Walikuwa wanapendana. Ushaikuwa na mtu wewe una mtu wako lakini kuna mtu mwingine unampenda.
unampenda. Yeah, inatokea hiyo,
Situation zinatokea hivyo
Yeah, inatokea na ilikuwepo ya kuambiana ilikuwepo.
inatokea.
Yeah.
Yaani mimi nataka kujua kwa nini?
Lakini hatujaibaiba.
Wali hadi nimekabwa. Hadi nimekabwa umbea huu. Umbea sio mzuri. Mliambiana wakati mko kwenye yuko kwenye mahusiano mengine mlishaambianaga.
Ehe, ndio.
Yeah, tuliambiana.
Nyie mimi sasa nasikia kiu, nasikia kiu. Mimi nataka kujua jamani.
Kwa hiyo sasa walipoambiana, mlipoambiana ukawaje? Ukasema tunapendana kwa hiyo basi kwa sababu mimi niko na mahusiano mengine au ilikuwaje?
Mkakubaliana mwe chini chini siri siri au
Mimi nilikuwa na heshima mahusiano ambayo alikuwa nayo, kwa hiyo yani unajua.
mlikuwa na mahusiano ya chini chini ya kimya kimya hapo?
Au
Yeah, tukutaka kuyaweka wazi sana kama ambavyo tumeweka sasa hizi.
mlikuwa mnachepuka kisera wakati yuko na mahusiano mengine?
Mlikuwa mnachepuka.
Namlewa.
Mara moja moja akipoaga na stress na
Simco,
Kwa hiyo Mlela anahusika, Mlela arudi na yeye
stress.
Mlela alikuwa anaibiwa.
akavamie, na yeye akavamie meza.
Mlela alikuwa anaibiwa jamani.
Mimi nataka kujua kitu kimoja. Mahusiano yako na Ana Ebitoke sasa hivi wewe unaonaje?
Yeah.
Do you think this is serious ama naona enjoy tu kwamba tufanye tu kiki hapa fresh? Yani do you really mean it?
Na unamwona na yeye kweli anamaanisha au unamwona kaja kupunguza stress kwako?
Kwangu mimi ulisema nisiusemee moyo wa mtu, lakini kwangu mimi yako serious sana kwake na baadhi ya vitu pia nishaanza kujaribu kuvifanya vya kutaka kutambulishwa kwenye familia yake na nini.
No, hongereni.
Yeah, kwa hiyo niko serious sana kwake, lakini sijajua yeye, japo siku mbili tatu hivi sikupenda, kuna baadhi ya vitu sikupenda, ndio maana hata
Hongereni.
Vitu gani ukupenda Simco?
baadhi ya nani hatukuonana.
Funguka moyo ubaki mweupe.
Vitu gani ukupenda?
Hivi nyie aifunguke kwenye kupigana huko mtakuwepo.
Akiongea mtu weupe likiwa hapa akiongea anakuwa na viroho.
Subiri tuambie vitu ambavyo hakupenda. Vitu gani ukupenda hizi siku mbili tatu, Simco?
Kwanza sijapenda kitendo cha yeye kuonekana akiwa anakunywa kilevi. Yeah, sikupenda. Kuna interview alifanya afu vilevi vilikuwa vinaonekana pale anakunywa na nini na kujisifia na kitu kingine hali ambayo yuko nayo ameanza kuiweka picha tofauti kwa watu. So mimi kwa sababu nilikuwa nimesafiri bado hatujapata time nzuri ya kuongea, lakini kama nikikuta ni kweli kama alivyoongea kwamba ameshatoa ujauzito, basi kuna mengi ambayo yanaweza yakafuata.
Wait a minute.
So
Wewe kwako unamaanisha kwamba tofauti na unavyotuambia sasa hivi, yani Ebitoke alikuwa ni mjamzito na unavyolifahamu hilo.
yeah.
Mambo ni mengi Najma, muda mchache na uona
Nalijua.
Lakini
huu.
Mambo mbona makubwa?
kwenye interview ukaona kwamba kasema kwamba bana mimi nimeshaitoa.
Yeah.
Ni kweli hiyo mimba alikuwa nayo
Okay.
I'm confused.
au
I'm really
Mimi
I'm
confused right now.
nalijua.
confused. Simco, I'm confused.
kweli alikuwa nayo?
Yeah, alikuwa nayo, alikuwa na karibu miezi miwili.
Kitu gani unakipenda kwa Ebitoke?
Napenda vingi sana, japo siwezi kuviweka vyote wazi, lakini ni msichana ambaye akipenda anapenda kweli, anajua kujali, lakini pia ana focus sana kwenye kazi na ni jasiri pia.
Simco alikuwa nayo mimba ya Mlela, si ndio?
Yeah. Yeah.
Ambayo wewe ulikuwa umeshakubaliana kwamba utailea.
Yeah, kabisa, kabisa.
Na kitendo cha yeye kutoa lazima kitakukasirisha.
Sio kidogo kwa sababu mtoto ni baraka.
Sasa Simco, wewe ulikubali kulea mimba ya mwanaume mwenzako.
Yeah.
Familia walikuwa walichukuliaje hiyo? Kwa sababu wote mko kwenye public eye. Ebitoke anaona anavyoongea hivi vitu wazi tu na vinakuwa vinajulikana. Familia inachukuliaje? Familia yako wewe, labda ya kwake imeshazoea haya mambo. Ya kwako wewe inachukuliaje haya mambo? Wewe ni mpenzi wake, ana mimba ya mwanaume mwingine, wewe
Yaani
Umekubali
uko pale na
yeah.
kuilea.
Yeah.
anaongea kwenye vyombo vya habari.
Haikuwa rahisi kuelezea, lakini unajua mtu ukishapenda. Yeah, kwa hiyo nikamwambia ni sehemu ambayo haya ni maisha yangu mimi na pia na kama unavyojua siuzii mbuzi kwenye gunia sasa. Maana nakaa na mtu ambaye ana uwezo pia kunipa mtoto, kwa hiyo walinielewa.
Mlela hajawahi kukufanyia fujo yoyote, labda kupigia simu au kufuata sehemu yoyote, vitisho nini?
Hatujawahi kuonana mimi na yeye.
Na ukionana na Mlela sasa hivi inakuwa vipi?
Yeah.
Yaani huyu hapa Mlela.
Chupa ya chai kichwani.
Tupache.
Tuwezi kuwa na ubaya. Hatuna ubaya wowote. Mimi nataka tu ajifunze kupitia mimi. Ndio maana na mapenzi yangu na yeye yako wazi sana. Kwa sababu huwezi kukimbia mimba, huwezi kukimbia mwanamke ambaye alijiweka
Yeye alikuwa
Ila kumbe
tayari.
amekimbia baada ya kuambiwa
alimkimbia eh?
Yeah, I do.
kwamba ana ujauzito wake, alikuwa amekimbia.
Yeah, kabisa, na hajataka kuihudumia kwa lolote.
Du.
Yaani mpaka ilipofika na miezi miwili ni mimi ndo kila kitu.
Jamani.
Yeah.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho wewe unazingatia sana kwenye mahusiano, Simco? Wakati unafahamu sasa rasmi naenda kuanza mahusiano na Ebitoke, ni kitu gani ambacho cha kwanza ulianza kumwambia Ebitoke kwamba tu tunafanya hivi nafanya hivi, hata viwili tu, maana usiende deep sana watu wasije wakasema tena ndo anatoa vyote hadi vya ndoa.
Kwenye hilo akija kabla hajaja kujibu utakuja kutujibu hilo Najma. Inabidi tupeleke kwanza mapumziko kidogo, alafu atakuja kujibu hilo.
Aha. Ah, basi sawa, tunaenda break fupi, lakini usiende mbali. Wewe kaa hapo na Coca-Cola yako, ndugu yangu hapa anashushia na wewe huko shushia ili umuoneshe jeuri ni jeuri.
Ni njaa tu hii.
Eti ni njaa.
Tuko bado na Simco Ice Cream hapa. Break fupi, tunarudi. Merry Christmas.